Kwenye huo mkataba wa awali tunataka tujue, kwa sababu huyu before alikuwa ni mke wa mtu, pengine aliingia mkataba akiwa yeye na mumewe, ama aliingia mkataba yeye kama yeye.
Asante.
Aitwa Hamza Fumo.
Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema alikuwa mume wangu, lakini Anna alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Anna, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Anna Collection.
Okay, sawa. Na natamani pia Zaylissa tuthibitishe hili ambalo pia tumeliona kwenye mitandao. Ni kwa asilimia ngapi labda pengine Anna Collection umekuwa unakuvalisha? Maana stori ni kwamba ulikuwa mara nyingi hununuliwi nguo. Kwa hiyo Anna Collection alikuwa anakuvalisha.
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Anna kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake alafu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Anna Collection ni jukumu la Anna Collection na wanafanya nikiwa kama balozi, na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Tai, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Kwa nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Okay. Oh, nina swali. Ili nitatamani unijibu Zai pamoja na Anna. Kwanza Hana, hongera sana, mimi nakufahamu muda mrefu toka na ile unapambana mwanzo mpaka leo umekuwa. Septemba 3 mwaka 2024, Zaylissa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana, ambapo hii nakumbuka ilikuwa ni FA Fashion Night ya pili kama sijakosea, na kuna vitu vingi mlivizungumza na mambo mengi yaliendelea pale. Je, ile ilikuwa ni collab kati yako wewe na mume wako. Sasa zile fashion zitaendelea tatu na yeye itakuwaje sasa hapo katikati, kwa sababu inaonekana kama makubaliano au mikataba na yeye tayari alisha chip in. Hiyo imekaa vipi? Kwa upande wako tusikie, tutasikia na Anna yeye anasemaje.
Yeye hakuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake. Lakini kuhusu mikataba naona na sign hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport. Si kwamba na yeye alikuwa kwenye mkataba labda na yeye ni model au mfanyakazi wa Anna Collection, hapana. Kwa hiyo kuhusu hizo kazi zitaendaje endaje, nafikiri Anna anaweza akajibu.
Kwenye Anna na wewe tusikie.
Okay, asante. Sisi mkataba wetu ni kati ya Anna Collections na Zainab. Kwanza sio Zaylissa, Zainab. Kwa hiyo haya ni mambo ya kisheria zaidi. Contract ni kati yetu sisi Anna Collections na Zainab. Lakini tupende kumshukuru aliyekuwa mume wake. Tumeweza kunegotiate naye mambo kadha wa kadha. Kwa hiyo tutakuwa wachoyo wa fadhila tusipomshukuru yeye. Tunashukuru, lakini sasa hivi akatujulisha kwamba amepata management mpya, kazi zinatakiwa ziendelee, mambo ambayo yapo, unajua kabisa kwamba biashara au ajira haihitaji hisia jamani. Kwa mambo mengine lazima endelee, afanye kazi, na sisi tuna project ambazo zinatakiwa zitoke, ziko njiani, ndio maana tukasema tusaini ili mambo mengine yaweze kuendelea, kwa sababu kazi inasimama.
Anna, hapo hapo watu wanaamini ya kwamba mume wake ndio alimuongezea mvuto wa kibiashara kupelekea baadhi ya makampuni yakamwamini kufanya naye kazi ikiwemo nyinyi. Leo hii wewe kwa kuwashuhudia Watanzania, hilo vipi? Hata kama ni kweli alimuongezea, je, unazungumziaje akiwa ameshaondoka?
Labda hilo anaweza akalijibu mwenyewe, lakini nachoweza kuongelea kuhusu sisi ni kwamba visibility ndio inamfanya mtu aonekane na nguvu ambayo inaweza kupush. Tukishamvalisha sisi, tumefanya upande wetu wa kumweka sawa aonekane. Sasa kuonekana ni watu wa media.
Pamoja na influencing mbalimbali ambazo zinakuwa. Yaani kuna strategy nyingi za kumfanya mtu mpaka aweze kuonekana. Kwanza avae, apendeze. Kwa hiyo kila naweza kusema kwamba kila upande umefanya kazi yake ipasavyo.
Okay, na Zaylissa kwa kujibu hilo kwamba ni kweli mume wako alikuwa anakuongezea namna fulani hivi ya makampuni kukuona maana zaidi.
Mimi sitaki kuongelea sana huko, lakini acha tuone, acha tufanye kazi then tutaona.
Okay. Sawa. Umetambulisha management yako na ulisema meneja yako amezungumzia. Kumbuka kwenye press hii ya kwanza wakati umekuja na aliyekuwa mume wako Haji Manara, nitambulisha kuwa yeye sasa meneja wako wa TZ. Kuna management mpya. Mkataba ulivunjika baada ya ndoa kuvunjika pia.
Kama nilivyosema mwanzo, hatukuwa na mkataba. Alikuwa ananisupport kwa sababu nilikuwa mke wake.
Kuna namna yoyote Zaylissa, ukiachana na hili, ni kweli umerudiana, unatarajia kurudiana na aliyekuwa mpenzi wako wa zamani Upendo na Makabila mara baada ya kuonekana video zako huko kwa dada yake Amina Bikoko?
Hizo video ni za muda mrefu sana, alafu sina mpango huo wa kurudi kwa yoyote. Niseme tu hivyo, sina mpango wa kurudi kwa yoyote. Sasa hivi nimeamua kufocus na kazi na familia yangu namaanisha kazi, period. Yaani sasa hivi vitu mtakavyoviona kwangu mimi ni kazi basi.
Zaylissa, ukisema kwamba aliyekuwa mume wangu inafanya watu waamini kwamba tayari ushapewa talaka. Ni kweli?
Siko kwenye ndoa.
Talaka ngapi?
Umeshapewa talaka?
Siko kwenye ndoa.
Talaka tatu.
Unaruhusiwa kuchumbiwa sasa hivi na mtu mwingine?
Napumzika kwanza jamani.
Yaani kisheria za dini unaruhusiwa?
Napumzika.
Okay. Nikienda kwako afu nitarudi pia kwa Ana. Napenda wote mnijibu, samanini kama nakuwa hivyo too much. Watu wengi wanakimuona binti mdogo ndoa mbili wanaitafsiri tofauti, kwamba ndani ya ndoa mbili zimemshinda na ndoa ambazo moja alitoka hajamaliza mwaka, nyingine hajamaliza miaka miwili hivyo. Kwako kuwasaidia watu ambao ndo followers wako, ndo wanaokupush unapata matangazo, unaweza ukawaambia nini ili waendelee kuwa na imani ya kwamba Zaylissa sio tatizo kwenye hizo ndoa, labda tatizo ni watu ambao wanakutana nao.
Mimi siwezi nikasema mimi ni tatizo au watu niliokuwa nakutana nao ni tatizo. Wanasema sijui nimesahau hiyo kauli, lakini niwaambie tu ndoa sio mbaya. Na wasikurupuke pia. Ndoa sio mbaya, lakini pia wasikurupuke. Kila kitu kinakuja kwa wakati sahihi. Mtu sahihi anakuja kwa wakati sahihi. Kwa hiyo yani hivyo tu, wasikurupuke.
Una imani mlikurupuka kwa sababu ulikuwa umetoka tu kwenye ndoa muda mfupi, mjakaa sana, mkafunga ndoa.
Tuongelee vitu vingine.
Okay, Ana Collection hapo kwako.
Lakini kwenye huo mkataba wa awali tunataka tujue, kwa sababu huyu before alikuwa ni mke wa mtu, pengine aliingia mkataba akiwa yeye na mumewe ama aliingia mkataba yeye kama yeye.
Asante.
Naitwa Hamza Fumo.
Kwanza kabisa kuhusu mkataba wa kwanza, press ya kwanza nafikiri tulikuwa na huko kama ulivyosema alikuwa mume wangu, lakini Ana alinitafuta before, kabla mimi sijakutana na aliyekuwa mume wangu. Kwa hiyo akanitafuta, tukakubaliana kufanya kazi. Bahati nzuri ikatokea la kutokea, mambo yakaunganika, kwa hiyo tukaendelea na kazi humo humo moja kwa moja. Na kuhusu faida ambazo nimezipata mpaka nataka kuendelea kufanya kazi na Ana, ziko nyingi ambazo siwezi kuzisema mbele za watu. Kuna vitu vingi tunafanya vya maendeleo ambavyo hatuwezi kuvionyesha kwenye cameras, labda tunasubiri muda sahihi ufike. Kwa hiyo faida ziko nyingi, na ndio maana nimekuwa willing kuendelea kufanya kazi na Ana Collection.
Okay, sawa. Na natamani pia Zaylissa tuthibitishe hili ambalo pia tumeliona kwenye mitandao, ni kwa asilimia ngapi labda pengine Ana Collection ndio wanakufurahisha? Maana stories ni kwamba ulikuwa mara nyingi ununuliwi nguo, kwa hiyo Ana Collection alikuwa anakufurahisha.
Ni kwa 100% mimi ni balozi. Ukiacha tu Ana kunivalisha pia ananilipa. Yaani ukiacha tu kuvaa pia ananilipa kuvaa nguo zake. Kwa hiyo hawezi akanilipa nivae nguo zake alafu mimi nitoke nilipie hela ili ninunue nguo zake. Hicho kitu hakiwezekani. Kwa hiyo kila ninachokivaa kutoka Ana Collection ni jukumu la Ana Collection, na wanafanya nikiwa kama balozi. Na ukiacha kuvaa tu pia wananilipa. Kama alivyosema Mama Tai, atapendeza na ataingiza pesa pia. Na ndio hivyo ilivyokuwa kwangu mimi. Kwa Nalipwa na navaa na nitaendelea kuvaa na kulipwa.
Okay. Oh, nina swali. Ili nitatamani unijibu Zai pamoja na Ana. Kwanza Hana, hongera sana, mimi nakufahamu muda mrefu toka na ile unapambana mwanzo mpaka leo umekuwa. Septemba 3 mwaka 2024, Zailisa, ukiwa na aliyekuwa mume wako kama ulivyosema, mlikuja kwenye press na mkatuambia kuhusiana, ambapo hii nakumbuka ilikuwa ni FA Fashion Night ya pili kama sijakosea, na kuna vitu vingi mlivizungumza na mambo mengi yaliendelea pale. Je, ile ilikuwa ni collab kati yako wewe na mume wako. Sasa zile fashion zitaendelea tatu na yeye itakuwaje sasa hapo katikati, kwa sababu inaonekana kama makubaliano au mikataba na yeye tayari alisha chip in. Hiyo imekaa vipi kwa upande wako? Tusikia, tutasikia na Ana yeye anasemaje.
Yeye hakuchip in kwenye mikataba yangu, alikuwa ananisaidia na kunisimamia kama mke wake, lakini kuhusu mikataba naona na sign hapa mwenyewe mimi kama mimi. Kwa hiyo hiyo ni kazi yangu, alikuwa ananisupport, si kwamba na yeye alikuwa kwenye.